Niko na mzee wangu hapa, mzee, heshima yako.
Asante sana.
Naona umeshachangia damu, umetulia kabisa.
Ndiyo kabisa, tumechangia damu kuitikia wito wa Mufti au Alhaji makamu wa rais wetu kwamba tuchangie damu kuokoa maisha wengine. Kwa hiyo tumeitikia mwito wa makamu wa rais yani.
Bana, kuelekea katika kilele cha siku ya mwananchi, ni wananchi kama mmepoa hivi, hatujawazoea hivi. Misimu iliyopita na msimu huu ni kama kuna tofauti. Shida nini wananchi?
Hapana kupoa, ni kwamba imekuwa mapema. Tulizoea kwamba tutegemea kwamba hiyo mwezi wa 8 mwanzoni, lakini imekuwa mapema na sio kupoa. Tumejiandaa vizuri, tunajua tutafanya vizuri yani. Ndio maana hata kiingilio kama cha mwaka jana ilikuwa 10,000 na mwaka huu 10,000 ile haijapungua. Kwa hiyo hakuna kupoa. Yani tuko vizuri tu yani. Tumekuja kuitikia wito hapo kuchangia timu yani. Unaona? Ni kawaida yetu kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa wengine hospitalini yani.
Bana, kwa sajili ambazo zinaendelea, lakini pia timu zinaendelea na pre-season. Naona Yanga mpo Avic Town, hamjataka kutoka nje kama wenzenu Simba pamoja na Azam FC. Watu wameanza maneno, wanasema kwamba Yanga mzigo umekata pale mpaka mmeshindwa hadi kusafiri.
Hapana, sio kweli. Hata msimu ulioisha si hata kutoka nje. Tulibaki ndani au wenzetu wakaenda nje, lakini hawakupata hata kikombe kimoja kwa sababu walienda nje wakapoteza muda. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, Avic panatosha kabisa, kila kitu kipo. Cha msingi cha kwamba sio kwamba pesa imekata, hapana. Wadhamini tunao, tunaweza tukachukua hela kwamba okay bwana, hela iliyobakia kwenye mwaka jana milioni 500 na bado kuna hii ambayo sasa hivi inaingia kwa wadhamini wadogo dogo CRDB. Kwa hiyo nakuta pesa ipo, shida kuwa muda hautoshi. Bora tufanyie tu maandalizi hapa ndani, sio kwenda nje yani. Kwa tangu kama msimu ulioisha tulifanya hivyo na tena msimu huu tunafanya hivyo hivyo. No.
Kwa sajili ambazo zinaendelea kwenye klabu yako, jana nimeona ametambulishwa Skudu Makudubela, namba 6 ambayo imeimbwa takriban miezi miwili kama sio mwezi mzima. Huu usajili wewe kwanza uliupokea ukiwa wapi kwanza usiku ule?
Kwanza tu ukimwita Skudu haitoshi, mwite waziri wa burudani.
Waziri wa burudani.
Waziri wa burudani Skudu. Unajua ni mchezaji ambaye ni mzuri, ana spidi, ana pace, anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri yani kwamba hatukukosea. Kama namba 6 ambayo tumemwekea namba 6 ni ya kwake, basi ni hivyo hivyo yani. Kwamba mtu ambaye amekuja tumefurahi naye yani.
Bwana, wanasema kwamba ile namba 6 ilikuwa ya Fabrice Ngoma bwana, mmeibiwa Ngoma ya poti. Ni wananchi, ni kweli kuna ukweli wanasema kwamba hii namba amepewa tu Skudu kwa ajili ya kuzuga.
Hapana, unajua kila timu ina mambo yake. Uongozi wa Yanga ulifanya usajili kimya kimya, ulimaliza mapema sana yani. Kumuiba mchezaji airport, huyo mchezaji hakuwa na umuhimu kwa sababu kama kweli ana nia kucheza timu fulani hawezi kugeuka hivyo yani. Hata kwa siku ataondoka. Lakini kama mchezaji sawa, anaweza kana akawa mzuri au mbaya, lakini sisi hatujaibiwa mchezaji yeyote airport. Kwamba usajili wetu tulifanya kabla, tumemaliza mapema sana bila tatizo lolote yani.
Kwa usajili huu ambao umefanyika mpaka sasa, umeridhika na usajili wewe kwa upande wako?
Mimi nimeridhika, watu wanabeza lakini mimi nimeridhika. Hao wapinzani kubeza ni kawaida. Kwa mfano wakati Mayele anakuja, alikuja kama msaidizi wa Makambo, sio namba 1 kwa kusimama mbele. Lakini alipofanya vizuri tena kwenye mechi ya Ngao ya Jamii akamfunga mtani, basi pale tukamwamini kwamba moja kwa moja Mayele anachukua namba na Makambo akakaa pembeni. Kwa hiyo hata msimu huu tukimaliza usajili wetu wachezaji watatu ambao wamebakia kwa sasa hivi yani, tutapata forward atafanya vizuri. Kama una winga nzuri, una viungo wazuri wa kushambuliaji, basi hata forward umweke, umchukue mzee yote yani, umweke pale. Anafunga. Hata mimi nikikaa namba 9 nafunga sababu kila kitu tunaletewa. Serious yani, mwaka huu mawinga wote wazuri. Angalia tuna Mbappe wa Kongo kulia, tuna wengine wote wako vizuri yani. Mbappe wa Kongo, Max wewe mwenyewe unajua Max kwamba Max ni mzuri yani. Kwa hiyo yuko vizuri Max yani.
Nasikia mmemaliza usajili au bado tena kuna vifaa vitashuka?
Bado wachezaji watatu, wawili ni wa nje na mmoja ni wa ndani. Lakini kuanzia leo tutaendelea usajili kwamba kutangaza, kwa sababu usajili wote tumemaliza. Hawa wachezaji tayari washachukuliwa kwa Avic, isipokuwa kwa sababu tulishaingia na makubaliano ni ya CRDB kwamba CRDB ndio atakayewatangaza wachezaji. Kwa hiyo hatuwezi kukiuka kuwapiga picha au kuwatoa majina hadharani. Ila wakija kwa muda ukifika tunamtangaza mmoja mmoja.
Za ndani kabisa mzee wangu, unaweza kutuibia siri kidogo?
Ni ngumu sana kujua, ni ngumu mno. Hata wanagesi tu yani, wanagesi kwamba su Abdalla su nani, sio kweli.
Hata wewe
Yanga tutatangaza leo jioni na kuendelea mpaka wote waishe yani.
Kwa hiyo bwana, wanasema kwamba watani zenu mashine zile ambazo wamezisajili, umeona jana wameanza mazoezi kule Uturuki.
Umeanza mazoezi, wachezaji wote wako vizuri, hakuna mwenye shida yoyote. Kwa hiyo msimu naona msimu mzuri, watafurahi sana wananchi. Yaani hiyo kusema watu tumepoa, hatujapoa. Yanga tuko vizuri, tuko vizuri yani.
Mechi ya kwanza Ngao ya Jamii mko na Azam pale Mkwakwani.
Mechi ni nzuri kwa sababu Azam wamefanya usajili na sisi tumefanya usajili. Kwa hiyo uwanjani tutakutana, tutafanya vizuri, lakini hakuna ubaya wote yani kwamba Yanga tuko vizuri. Tuna amani kabisa yani.
Neno lako sasa la mwisho kwa watu ambao wanatamani kushiriki kwenye siku ya Mwananchi lakini hawajapata nafasi kama ambavyo umesema, labda kwa sababu imekuja ghafla, unawaambia nini?
Mimi naomba tu wajiandae. Unajua ukipambania jambo lako ukiwa na msingi wa jambo lako yani, utaenda tu, utafanya mpango wote utaenda. Mimi leo nilikuwa niende kazini, nimeahirisha, inabidi nije kwanza kuchangia damu hapa yani, alafu niende kazini. Siku nyingine tena nitaenda kwa ajili ya kuangalia mechi yani. Kwa hiyo yani ukipata nafasi fanya hivyo yani. Kwa hiyo twende kwa wingi yani, tukajaze uwanja kama mwaka jana tulivyofanya, tulivunja rekodi, tulipata milioni 520. Kwa hiyo na mwaka huu tutapata zaidi ya pale. Tunashukuru kwa hilo yani.